Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji, tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Amen. Baba, ni katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kwa ajili ya siku hii njema ya leo ya Jumapili. Tazama Bwana, watu wako wameacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili ya kukuabudu kwa nyimbo za sifa, kwa ajili ya kukuabudu kwa neno, kwa ajili ya kukuabudu Mungu wetu kwa kila namna yoyote inayokupendeza Bwana. Baba, asante maana wewe umekuwa mwema, umekuwa wa huruma, umekuwa wa upendo mwingi Jehova, ndiposa tumeweza kuiona siku ya leo. Tazama, ni wakati mzuri ambao sasa tunaenda kupokea neno lako Jehova. Ninaomba Bwana unitumie mimi Bwana kama barua ya kufikisha habari yako njema. Asante pia kwa ajili ya yule aliyehudhuria ibada hii ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana hatutatoka vile tulivyoingia. Asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku nzuri sana ambayo tunaenda kubarikiwa na neno la Bwana. Haleluya. Nami pia ninawakaribisha kirasmi, sio huru katika nyumba ya Bwana, na kama wewe ni mgeni pia unakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako ambaye yuko karibu na wewe, amejiandaaje kwa ajili ya kupokea hili neno? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema angalia jirani yako umuone kweli amenuna ama ana ile uso ya furaha kwa sababu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, msalimie tu haifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umesalimia mwenzako, usikae na jirani yako na hata hamjasalimiana. Jameni wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haya, asanteni. Wacha sasa ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mlango wa kwanza. Haleluya. Tutasoma tukirukaruka kwa sababu ya muda na tutajifunza mambo mengi kupitia kitabu hichi ambacho ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibu sana msomaji wetu, tusomee hapo.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 17 kuanzia 1 inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu farahani.
Amen. Endelea.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya siku 6, Bwana Yesu asifiwe. Wewe fikiria tu hili neno linasema ya kwamba nini? Baada ya
6.
Tuko pamoja?
Ndio.
Baada ya siku 6. Hili neno lina maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali panasema fanya kazi siku 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya 7 uwe wapi?
Hekaluni.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa uko hapa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unawacha mambo yako yote, unasema sasa leo ni siku ya kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba baada ya siku 6, haleluya, Yesu, Petro na Yohana na Yakobo Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zake kawaleta juu ya mlima mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale faragani. Haleluya.
Amen.
Yaani ni mahali peupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusikie alipowaleta pale nini?
Amen.
Amen.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Yes.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, ilitokea nguvu nyingi. Haleluya.
Amen.
Baada nilikuwa nataka arudi pale mbili alafu aendelee, lakini ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati aliwaleta wale wanafunzi wake pale juu mlimani, kulitokea kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kitu cha ajabu,
Kitu cha ajabu.
ambapo uso wake ulifiwe na mavazi yake yakabadilika yakawa meupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wanafunzi wake ambao walikuwa watatu, Bwana Yesu asifiwe, walishangaa zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kilifanyika ambacho hawakutarajia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka Petro, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
alikuwa ni mwepesi wa kuuliza maswali kwa sababu kuna kitu kilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikuwa ni mmoja wao ambaye ni mwanafunzi bora zaidi ambaye alikuwa pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba katika mtumishi wetu ambaye ni referee, lazima kuna mtu ama watu ambao ni bora zaidi, ambaye anayesema ya kwamba hawa ni lazima niwe karibu nao, ndiposa kazi ya Mungu iwe nzuri.
Amen.
Mara nyingi huwa anasema ya kwamba wanangu, sikilizeni hili neno na mfuate. Yesu asifiwe.
Amen.
Tendeni vile ninavyowaelekeza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna siku nitawaacha hapa, mimi sitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si huwa anasema ama ni urongo? Si ni ukweli? Haleluya.
Amen.
Ndipo Petro akamuuliza Yesu, je, ni vyema sisi tuwe mahali hapa? Kwa sababu ni kitu ambacho kilitendeka ni cha ajabu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka ya kwamba wanafunzi walikuwa watatu, alikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. Haleluya.
Amen.
Lakini kukawa na mmoja ambaye alikuwa ni bora zaidi. Haleluya.
Amen.
Alikuwa karibu sana na Baba, alikuwa anatii zaidi yale ambaye Yesu Kristo alikuwa anamwelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe ukipenda neno la Mungu zaidi, utafanya jambo lililo la maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanya kwa ajili ya upendo wako wote, kwa sababu utakuwa ukifanya ukiwa umejitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lolote likifanyika, utataka kujua hili jambo ni kwa nini limeenda hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi basi. Sasa inatakikana tuwe wanafunzi bora zaidi ambao tunaambiwa neno la Bwana tukielekezwa kwa njia ambayo inayostahili tuwe, tutaweza kufanya na kufuata vile ambavyo Mungu wetu anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee hapo chini msomaji. Rudia hiyo tatu.
Amen. Na tazama, wakizungumza naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwangaza mkubwa uling'aa, uso wake ukawa mweupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawa mweupe kama jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulitokea na watu wawili, haleluya, ambao walikuwa ni Musa na nani?
Amen.
Na Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, twende. Walisema nini?
Amen.
Amen.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa.
Ehe. Ehe, endelea.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Petro aliendelea kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alikuwa akisema ya kwamba ni vyema sisi kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa akisisitiza ya kwamba mahali wewe upo, mahali umeelekeza imani yako, unajiuliza ndani ya moyo wako, je, ni vyema mimi kukua mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu anakujibu wewe Petro wa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba ukitaka, yaani inamaanisha ya kwamba ni vyema wewe kukua mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Vibanda vingapi?
Vitatu.
Vingapi?
Vitatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo vibanda si ya kuwa ni vibanda vya kuuza chapati na mahamri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale pale. Haleluya.
Amen.
Lakini wale watu wawili ambao walikuwa mahali pale wakiongea na huyo Yesu, wakati walikuwa wanaongea na Bwana, kuna mambo ambayo walikuwa wakisemezana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutokea, wakawa wanaongea na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kumbuka ya kwamba wanafunzi ni wangapi? Watatu. Waliotokea ni wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uso wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai uliwaka mwangaza pale juu mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Walipotokea hao watu wawili, Yesu akawa anaongea nao. Haleluya.
Amen.
Akawa anazungumza nao mambo ambayo yaliwashangaza Petro na Yohana na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuendelee ili tu tuelewane vizuri.
Amen.
Amen.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Si ungekuwa tumepigia Yesu makofi basi. Haleluya.
Amen.
Wingu jeupe lilitokea ghafla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tufanye nini? Tumsikilize yeye. Lakini inamaanisha ya kwamba wale wanafunzi wake hawakuwa na imani ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonekana ya kwamba Petro alikuwa na imani kiasi ambayo kulipatikana utofauti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe alijua ya kwamba niko na wanafunzi wangu wa karibu, lakini hawanitii. Bwana Yesu asifiwe. Hawanisikii. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe Ni mwanafunzi wa kusikia na kutii? Wewe ni mwanafunzi wa kuambiwa na kutenda? Amesemaje? Pigia Yesu makofi basi. Wajua haya mambo yalitendeka zile enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka ya kwamba neno la Bwana linatueleza vizuri kabisa ya kwamba je, ikiwa hawa watu walikuwa wakifanya jambo kama hilo, yaani wanatembea na Yesu ana kwa ana, walikuwa na bahati zaidi, lakini hao walijionea live, lakini walikuwa na vichwa vigumu zaidi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine maajabu, wanaomba tu na yeye, wanatembea na yeye, tena wanaonekana hao ndio wazuri zaidi, yaani wakutii na kuheshimu, wako na yeye, lakini ndani ya mioyo yao hawana imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Yesu mwenyewe anajua ya kwamba hao watu hawaamini, lakini bado hawaamini hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie mpendwa, ili neno la Bwana unaloambiwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini. Hili neno ni la ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili ya mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Na kuna mambo mengine ambayo inastahili sisi wenyewe tujibebee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutasema ya kwamba Yesu atubebee yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine ambayo itabidi ujibebee. Tuendelee msomaji.
Amen.
Amen.
Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii ukaona jambo la ajabu kama hilo, nakwambia hauta kwanza utakufa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utaonja mauti alafu urudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapa ashawahi kufa alafu akarudi ili atueleze ile habari ya kifo vile ambavyo iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ba. Kwa hivyo hakuna yule anayeweza kueleza habari ya kifo, utamu wake na uchungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wakiandamana naye, ambaye ni Petro na Yohana na Yakobo, walionja mauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata walipoamuka wakashangaa, wanakuta ni Yesu peke yake ndio yuko pale.
Ndio.
Wakawa wanajiuliza ya kwamba ni nini kilichotokea pale. Haleluya.
Amen.
Hao walionja. Kwa hivyo unapo neno la Bwana, Biblia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ya kwamba alionja na akajionea. Kwa hivyo yale anayokueleza ni ukweli, yafuate na uyasikie na uyatii na utabarikiwa na utauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi basi. Nakwambia saa hii kukatokea wingu, kukatokea na sauti kubwa ya ajabu hivi. Wewe unafikiri kutabaki mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu flat. Haleluya.
Amen.
Likishaondoka vya utasema hey, tena unaamuka baadaye, hey, kumbe mauti yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mauti iko hivyo, kumbe ni raha tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa utakuwa na historia ambayo utaeleza mwenzako ya Holy Spirit na hii Zinafanana kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, zinafanana? Eh? Bwana Yesu, mwasema zafanana? Mbona hamuongei bana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kala zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia vizuri hii na hii hazifanani. Chorwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hii ni picha ilipigwa na dijitali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unavyoangalia kile ambacho mwanadamu ameweka, Bwana Yesu asifiwe, hakiwezi kuwa sahihi na Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu nataka nikupe mfano mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia ile utaona ina vidole vingapi miguu? Vitano. Ushawahi ona ndege akiwa na vidole vitano? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Hii ilichorwa na hii ilipigwa na mashine ya dijitali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Hata ukijaribu vipi, wewe huwezi kuwa Yesu. Asifiwe.
Amen.
Wale watu wanaojiita Yesu basi wanatenda dhambi kwa sababu yeye ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wanadamu tumepotea, tunaabudu miungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya kutokufahamu. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko yamekuja, neno la Bwana limekuja ili tuweze kulifuata, ili tuuone ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu ambao ni maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Katika maisha ya mwanadamu, kumbuka kuna mambo ambayo tunapitia, lakini haya mambo tunayopitia, sijui kama ni kwa sababu gani tunakosa kufahamu ya kuwa mambo yanayotendeka ni mfano ya yale yaliyotendeka na yale yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo alikuwa na wale wanafunzi wake akitembea nao ana kwa ana, lakini bado hawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawaelewi, hawajiulizi yale yanayotendeka, yale makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda.
Amen.
Amen.
Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana.
Yes.
Yesu akaja akawagusa akasema, "Inukeni, wala msiogope."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwaambia, "Hey, inuka." Bado wamekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia, inuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakainuka. Akashangaa. Tena anawaambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope lawama kwa sababu ya kumwabudu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapowekewa lawama kwa sababu ya kumwabudu Mungu, fikiria ya kwamba neno la Bwana linasemaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo amka. Haleluya.
Amen.
Amka. Haleluya. Basi kuna mahali ambapo pananibariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 16.
Hicho hicho tu kitabu cha Mathayo 16, yaani mlango wa 16 kuanzia moja, hiyo moja.
Mathayo. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani hao? Nani hao ambao walitaka Yesu awaonyeshe ishara ya kule mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wale ambao walikuwa wanajifanya wao ni maadui. Bwana Yesu, kwa sababu unatuambia tu habari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hawa Masadukayo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu ambao wanajifanya ni wajuaji sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walikuwa wanajiuliza, huyu Yesu atuonyeshe tu ishara tujue huko mbinguni kukoje. Soma hiyo ine. Huwa pananibariki sana.
Amen. Inasema, kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani waliitwa kizazi cha zinaa, ati kinataka kuonyeshwa tu ishara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hakuwaambia? Kwa sababu alijua hawa watu ni wapumbavu, ni wajinga, wanaonyeshwa mifano mizuri, ishara nzuri, hata bado hawashiki, hawaweki kwenye akili zao. Kwa hivyo ni kizazi ambacho kilikuwa ni cha zinaa, ambacho kilikuwa kimelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye pia akasema hawa hawanijui, ni wajinga sana, akawaacha akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa turudi mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumetokea mtu amekuuliza ya kwamba huyu Yesu wako nionyeshe ishara zake, anakaaje? Yaani huwa mnaabudu aje? Huwa mnasikiaje? Je, si hiyo ni sarakasi tu ama ni vipi vipi? Yaani yeye anakuchunguza kwa kukupima imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajipata mimi Barasa nimekaa hapo namwambia, unajua Yesu ndiye Mwokozi, tena yeye ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nitaongea mambo mengi, mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala nimwambie neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama niondoke niende zangu. Haleluya.
Amen.
So tutafakari hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tunamalizia. Endelea hapo chini kidogo. Hiyo 16 tano.
Amen.
Amen.
Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate.
Ehe, endelea.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walienda ng'ambo. Haleluya.
Amen.
Walivuka vizuri wakaenda kule ng'ambo ya pili, wakawa wanafikiria kule vyakula walivyoviacha, mikate walioziacha. Ni hawa hao wanafunzi bado. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawa anawaambia ya kwamba jihadharini na vile vilivyo chachu. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari na yale mabaya. Hamkumbuki Ile mikate iliyokuwa kidogo ambayo ililisha watu wengi na nyingine hata mkabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki kupoteza muda. Wacha neno la Bwana libarikiwe. Tutaendelea zaidi pale sababu ya muda. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri na